Sa'd radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala man yadhman li ma baina lihyayhi wa ma baina rijlaihi adhman lahu aljanna. Kutoka kwa Sahli bin Sa'd radhiyallahu anhu kwamba Rasuli wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, atakayenidhaminia kilichomo baina ya taya zake na kilichomo baina ya miguu yake, nami nitamdhamini janna. Mwongozo ulio katika hadithi hii, hatari ya kutumia viungo viwili vya mwili katika maasi, ulimi na utupu, ambavyo vinaweza kumpelekea mtu kuingia motoni. Viungo hivi viwili vinaweza kuwa ni sababu ya mtu kufuzu duniani na akhira, na vinaweza kuwa ni sababu ya mtu kuangamia duniani na akhira. Katika aya kadhaa na hadithi kadhaa zimeonya kuhusu maovu ya ulimi kama vile kufuru, kutukana watu, ghiba, kuhamisha maneno, kufitinisha watu, ufedhuli na kadhalika, na adhabu zake ni duniani na kaburini mpaka akhira. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wailun likulli humazatin lumaza, ole wake kila mwenye tabia ya kukebehi watu na kukashifu watu kwa ishara na vitendo, na kwa kila mwenye tabia ya kufedhehesha watu kwa ulimi wake. Ewe Muislamu, tambua ya kwamba kila kiungo chako kitakuja kutamka maovu uliyoyatenda kwa kiungo hicho. Hata ulimi pia utasema mbele ya Allah kwa kushuhudia kila ambacho ulimi ulitamka, kizuri na kibaya. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku ya Kiyama ni siku ambayo zitakaposhuhudia dhidi yao ndimi zao na mikono yao na miguu yao kwa yale yote ambayo waliokuwa wakiyatenda duniani. Rejea katika kisa cha Ifki katika Sahihi Bukhari kilichoelezwa kwa urefu na mwenyewe Mama Aisha radhiallahu anha. Lakini pia rejea kauli za Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu An-Nur, kisa ambacho ulimi ndio uliofanya kazi ya kumzulia mama waumini Aisha radhiallahu anha habari zilizokuwa zikienea katika kila sehemu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithmi walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Hakika wale walioleta singizio la kashfa kumzulia mama wa waumini Aisha radhiallahu anha ni kundi miongoni mwenu, msichukulie kashfa hizo kuwa ni shari kwenu, bali ni khairi kwenu. Kila mtu katika wao aliyekuwa anahusika katika kutangaza habari hizo za uzushi atapata yale aliyochuma katika dhambi, na yule ambaye alijitwika sehemu kubwa katika hayo maovu miongoni mwao, basi atapata adhabu kubwa zaidi ya wengine. Laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bianfusihim khaira wa qalu hadha ifkum mubin. Kwa nini mliposikia habari hizo za kashfa, waumini wanaume na waumini wanawake wasizanie wenzao kheri, na wakasema hii ni kashfa ya kusingiziwa iliyo dhahiri. Laula jau alayhi bi arba'ati shuhadai fa idh lam ya'tu bishuhadai fa ulaika 'inda Allahi humul kadhibun. Kwa nini walioleta habari hizo za uzushi hawajaleta mashahidi wao wanne wa kuthibitisha habari zao? Na kwa vile hawakuleta mashahidi wanne, basi hao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni waongo. Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu fi dunya wal akhirah lamassakum fima afadtum fihi adhabun adhim. Na lau kama si fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu na huruma zake kwenu nyinyi duniani na akhira, bila shaka ingelikuguseni adhabu kubwa kwa yale mliojishughulisha nayo ambayo ni maneno ya kuropoka yasiyokuwa na ushahidi wowote. Idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Na mlipopokea maneno hayo ya kashfa kwa ndimi zenu na mkasema kwa midomo yenu mkayatamka hayo maneno yale ambayo hamkuwa na elimu nayo, na mkadhania kwamba jambo hilo la kuzungumza uzushi ni jambo jepesi mno, na hali jambo hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno. Walaula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun adhim.
Na kwa nini mliposikia habari hizo za kashfa msiseme haitupasi sisi tuzungumzie habari hizi? Subhanaka, utakasifu ni wako ewe Mola wetu, huu ni usingiziaji wa dhulma mkubwa mno. Yaidhukumullahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin, Allah anakuwaidhini msirudie abadan mfano wa maneno kama haya ya kuzungumza habari msizokuwa na ushahidi nazo, ikiwa kweli nyinyi ni waumini mliokamilika kiimani. Wayubayinu Allahu lakumul ayat wallahu alimun hakim, na Allah anakubainisheni aya zake, na Allah ni mjuzi wa yote mwenye hikma kwa yote. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, hakika wale wanaopenda uenee uchafu wa kashfa kwa wale walioamini watapata adhabu iumizayo duniani na akhira, na Allah anajua nanyi hamna lolote mlijualo. Haya ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu An-Nur. Na humo tunapata mafundisho yafuatayo kwamba pindi muumini anaposikia usengenyaji au uzushi au usingiziaji wa kashfa, anapaswa muumini afanye yafuatayo ili kujiweka mbali na kashfa kama hizo na dhambi hiyo ya uzushi. Kwanza, ajidhanie kheri na wema yeye mwenyewe kwanza mbele ya Allah, ili asije akaingiza nafsi yake kwenye majuto. Kwa hiyo asimdhanie nduguye maovu hayo yanayosemwa. Pili, asiseme jambo au kudhania mpaka wapatikane mashahidi wanne kwa habari ambazo zinazozungumzwa. Tatu, atambue kwamba ghiba na buhutani si jambo dogo, bali ni jambo kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nne, atambue kwamba usengenyaji na kumzulia mtu jambo ovu ni miongoni mwa dhulma kubwa ambayo itampatia mtu hasara duniani na hasa akhira. Atanabahi kwamba haimpasi mtu kujisemea tu habari za uzushi na usengenyaji, bali akimbilie kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapo hapo anaposikia maneno hayo kwa kusema subhanak, umetakasika e Mola wetu. Sita, ahofu adhabu kali Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoahidi kuhusiana na maovu haya ya uzushi na kuwazulia watu. Na saba, atambue kwamba lau kama si fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na huruma zake, basi ingeliwashika adhabu mapema zaidi na fedheha ya kusingizia jambo ambalo si la kweli, hivyo wangelibakia kuwa ni wenye majuto ya milele. Mwa hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuvificha viungo viwili hivyo katika mwili wa binadamu kwa kuvihifadhi, ulimi na utupu kavifanya kuwa ni viungo vyenye kuhifadhiwa ndani, na binadamu anapaswa naye kuvihifadhi kwa kutovitumia kwa maovu. Kila Muislamu achukue tahadhari la kutumia ulimi katika maovu, kwani ulimi juu ya kuwa ni kiungo kidogo, lakini ndiyo mfalme wa viungo katika mwili kama ilivyotajwa katika hadithi ya Nabii sallallahu alaihi wasallam. Ameeleza Nabii wetu sallallahu alaihi wasallam anasema, idha asbaha ibnu adama fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisana fatakulu ittaqillaha fina fa innama nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in i'wajajta i'wajajna. Anapoamka binadamu viungo vyote vinamkufurisha kwa kumuonya dhidi ya maovu ya ulimi, vinamwambia mche Allah kwa ajili yetu, kwani sisi tuko chini yako, ukinyooka nasi tunanyooka na ukienda pogo nasi tunapinda. Kila Muislamu akumbuke kwamba malaika wawili wako tayari kuandika neno lolote linalotamkwa, hata liwe dogo vipi. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na kwa yakini tumemuumba insani na tunajua yale yanayowaza nafsi yake, na sisi tuko karibu naye kuliko mshipa wako. Idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id, pale wanapopokea wapokeaji wawili ambao ni malaika wanaoandika matendo ya mwanadamu wanaokaa kuliani na kushotoni.